La Polisi mkoa wa Geita linawashikilia Ogengo Nyamongi miaka 48, Mjaluo mvuvi wa Kabusisi Chato, pamoja na Chacha Mseti miaka 22, Mkuria mvuvi wa Mbuye Chato kwa kosa la wizi wa nyavu 335 zikiwa kwenye mafurushi matatu. Shikilia watu 10 kwa kosa la kupatikana na pombe ya moshi lita 305. Pia jeshi la polisi mkoa wa Geita linamshikilia Shinje Ruben kwa jina jingine anajulikana kama Yunga miaka 34, Msukuma, Mkristo, mkulima, mkazi wa kijiji cha Msasa, na Elias Jonathan miaka 46, Msukuma kwa makosa la kupatikana na bangi kilo 4. Tunawatafuta watu wanaotumia vibaya mitandao kwa ajili ya kuleta taharuki kwenye jamii. Hivi karibuni kuna video fupi iliyorekodiwa miaka ya nyuma ambayo inasambaa kwenye mitandao ili kuhamasisha hisia za wananchi katika ulingo wa kisiasa. Katika uchunguzi wetu tumebaini kuwa video hiyo ni ya siku za nyuma na haina uhusiano na nyakati hizi na ilishafanyiwa kazi. Hivyo niwaombe ndugu wananchi kupuuza ujumbe uliomo katika video hiyo. Pia nitoe onyo kwa yeyote atakayeendelea kusambaza ujumbe huo atachukuliwa hatua za kwa mujibu wa sheria.
Kazi za polisi haziwezi zikaenea katika mji kama wa Geita, ukizingatia kwamba polisi wenyewe kwanza ni wachache, halafu kuweza kufanya patrol au kuweka ulinzi katika mitaa yote sio rahisi. Kwa hiyo sisi kama raia tunatakiwa tujipange na sisi.
Ulinzi kidogo wamejitahidi, maana ukija kuzingatia kuna vitendo vya uhalifu vilivyokuwa vinaendelea hapa mkoa wa Geita, lakini kwa kiasi fulani vimeweza kupungua. Hii inamaanisha kwamba ulinzi umeweza kuimarishwa kwa kiasi fulani, japo sio kivile, unabidi kuongezwa ili hivi vitendo hata hivi vya mauaji yanayotokea tokea, labda mauaji ya walinzi na nini, kinabidi ziweze kufanyaje, ziweze ulinzi uweze kuimarishwa.